Okay, kwa mara nyingine leo tunajifunza kuhusiana na place value, kwa sababu place value ziko nafasi nyingi ukilinganisha na mara ya mwisho tumesoma katika kipengele cha place value mpaka thousands. Leo tunaenda kuangalia mpaka nafasi tatu zaidi baada ya thousands. Kama tulivyosema awali, nafasi za namba zinaanzia kwenye mamoja upande wa kulia, na ukielekea upande wa kushoto unakutana na makumi. Kwa kanuni ni ile ile, tunaelekea upande wa kushoto kuongeza nafasi za namba. Kwa tunapoanza kwenye mamoja tunasema ones upande wa kulia, tunapozidi kuelekea kushoto tunakutana na tens ambayo ni makumi. Tunapoenda kushoto zaidi tunakutana na hundreds ambayo ni mamia. Baada hapo tunakwenda kwenye thousands. Baada ya thousands tunakwenda kwenye ten thousands. Kwa sababu thousands ni maelfu, basi ten thousands itakuwa makumi elfu. Baada ya ten thousands tunaenda kwenye hundred thousand. Kwa sababu thousands ni maelfu, basi hii itakuwa ni mamia elfu. Baada ya hapo tunakwenda kwenye millions, na kwa leo tutaishia kwenye millions kwa sababu ndio kiwango chetu kikubwa kwa siku ya leo. Kwa hiyo hiyo chati hapo juu inakuonyesha hatua ambazo zinakupelekea wewe kujua nafasi ya kila namba katika tarakimu zozote utakazokuwa umepewa. Kwa hiyo chati hiyo ni ya muhimu kuizingatia kila mara unapojibu swali la place value. Kwa hiyo ukipewa swali lolote sasa ukaambiwa write the place value of the numbers in the following questions, so you have to follow the steps. Unatakiwa kufuata hatua za kulifuatisha lile jedwali ambalo ni jedwali la msingi katika nafasi za namba. Tuangalie nafasi za namba zifuatazo. Namba yetu ya kwanza ni 12,720, 12,720. Kwa hiyo 12,720 tunaanza upande wa kulia, tunakutana na sifuri. Sifuri itakuwa kwenye nafasi ya mamoja. Kwenye namba yetu ya 12,720 sifuri itakuwa kwenye mamoja. Baada hapo tunaelekea kushoto na tunakutana na mbili. Mbili itakuwa kwenye nafasi ya makumi. Mbili itakuwa kwenye nafasi ya makumi. Na bado tunaelekea tena kushoto tunakutana na saba. Saba itakuwa kwenye nafasi ya mamia. Tukizidi kuelekea kushoto tunakutana na mbili. Mbili hii itakuwa kwenye nafasi ya maelfu. Baada ya hapo tunakutana na moja ambayo ni ya mwisho, itakuwa kwenye nafasi ya makumi elfu. Kwa kufuatisha sasa jedwali letu lililoandikwa kwa lugha ya Kiingereza, tunakuja kugundua namba yetu ya kwanza ambayo ni sifuri itakuwa ipo kwenye mamoja ambayo kwa Kiingereza tunasema ni ones, na namba yetu mbili itakuwa kwenye makumi ambayo tunasema ni tens. Namba yetu saba itakuwa kwenye mamia ambayo tunasema hundreds, na namba yetu mbili itakuwa kwenye maelfu ambayo ni thousands, na namba yetu moja itakuwa kwenye makumi elfu ambayo ni ten thousands. Tumefanya swali letu mpaka ten thousands. Kwa kutumia jedwali lile lile tunaweza tukatumia tena tukasogea mbele zaidi. Tusome namba hii, tuandike nafasi za namba ifuatayo ambayo ni 120,000. 120,000. Katika namba hii 120,000 tuandike nafasi za kila namba iliyo kwenye hiyo namba ya 120,000. Kila tarakimu tuandike nafasi yake ilipo. Kwenye 120,000 upande wa kushoto kabisa tuna sifuri. Sifuri hiyo ya upande wa kulia kabisa tuna sifuri. Sifuri hiyo ni sifuri ambayo ipo kwenye mamoja, kwa hiyo itakuwa ipo kwenye ones. Na tunapozidi kwenda upande wa kushoto tunasogea karibu kwenye sifuri nyingine inayofuata itakuwa kwenye makumi ambayo ipo kwenye tens. Tunasogea tena kwenye sifuri nyingine ambayo ipo kwenye hundreds ambayo ni mamia. Tunaposogea kushoto zaidi tunakutana na sifuri nyingine ya nne ambayo itakuwa kwenye thousands ambayo ni maelfu. Tunasogea kwenye namba inayofuata ni mbili ambayo itakuwa kwenye ten thousands ambayo ni makumi elfu. Baada ya hapo tunasogea kwenye moja ambayo ni namba yetu ya mwisho iliyoko kushoto kabisa ambayo itakuwa kwenye hundred thousands. Kwa hiyo hundred thousand ni mamia elfu, manake hiyo ndio nafasi yetu ya mwisho kabisa. Kwa ukiangalia kwa makini Hiyo namba yetu ipo kwenye laki. Kwa hiyo 100,000 maana yake inasimama kwenye malaki, lakini hatuwezi kusema malaki, tunasema ni mamia elfu. Kwa hiyo ni kanuni ambayo inabidi ufuate kila mara unapojibu swali la place value. Twende namba ya mwisho ambayo inafika mpaka milioni. Tuangalie namba yetu ya msingi ambayo ni 1,000,000. 1,000,000 ina masifuri sita. 1,000,000 ina masifuri sita. Kwa hiyo hapo tazama kila nafasi ya kila namba kutoka kwenye jedwali letu la kwanza, lichore kwenye karatasi, kisha utajibu swali hili la 1,000,000. Utaandika nafasi ya kila namba iliyo kwenye hiyo 1,000,000. Na hili ni zoezi letu kwa leo, na utafanya mazoezi mengi zaidi kadri unavyoyaona hapo kwenye screen, kuandika nafasi za namba katika namba zifuatazo. Asante, mpaka wakati mwingine kwenye kipindi kingine.